Njia nne za kuonyesha upendo kwa umpendaye. Sasa natamani nikupe skills nne tu kwa usiku wa leo. 4 za namna ya kuonyesha love. Namna ambavyo utafanya wewe alafu atmosphere ya mahusiano yenu itakuwa inaonyesha love. Njia ya kwanza ya kuonyesha upendo inaitwa passion. Sasa passion ninayozungumza hapa sio passion ya tunda au juisi. Nazungumza passion, maana yake ni kuonyesha kiu kubwa au hamasa kubwa ya kumpenda mwenzako. That's what we call passion. Kuonyesha kiu kubwa au hamasa kubwa ya kumpenda mwenzako. Maandiko yanasema wapenzi, hatupendi kwa neno, tunapenda kwa tendo. Passion. Swali ni kwamba, je, unampenda mpenzi wako kwa passion? Je, unampenda mpenzi wako kwa hamasa? Akisafiri anajua kabisa kwamba unamisi. By the way, ngoja nikwambie, haiwezekani ukamisi mpenzi wako kama huna passion na yeye. Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana wimbo ulio bora anasema, watoto msiamshe mapenzi mpaka yatakapotaka yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yana passion. Ukiamsha unaacha shule. Ukiamsha unaweza ukafunga biashara kama muda hujaruhusu. Lazima muda uruhusu, kwa sababu passion yake ni kubwa. Kuna sehemu maandiko yanasema upendo una nguvu kuliko kifo au kama mauti. The passion. Kuna sehemu maandiko yanasema wivu wa Bwana unanila. Passion. Sasa huyo mtu unayempenda, do you have passion? Nilikuwa na client wangu mmoja, mume wake amesafiri, akamwambia mke wangu, alikuwa ni dereva wa waziri, akamwambia tunaenda Dodoma, tutakaa wiki 3. Ameenda Dodoma amekaa wiki, akamwambia mke wangu huku ameahirisha baadhi ya mambo, tunarudi. Ile mke wake nafikiri hakuwa amewaza, neno likamtoka tu, ambalo baadaye mume wake alisema, aliniuliza lina maana gani? Alimwambia mke wake kwamba mambo yamebadilika kwa tunarudi. Mke wake akamwambia, ah, ofisi gani hamjui hata kuweka mipango? Yaani mnapanga wiki 3 mmejirudi tu haraka haraka. Hamweki hata mipango. Sasa akawaza. Yaani unafahamu ile kitu ambacho kuna kwamba umepigwa kwenye akili. Kwa hiyo baadaye akitulia ndio kama vinarudi. Sasa hivi mke wangu amemaanisha nini? Akanipigia simu. Mauki, nimemwambia mke wangu hivi hivi hapa. Mbona sielewi elewi? Nikamwambia, amekwambiaje? Ameniambia ofisi gani? Mnapanga vitu afu mnaahirisha kila siku, mnaahirisha tu. Hivi kweli mtafanikiwa kweli nyewe ofisi? Mmepanga wiki 3 mara mnarudi. Nikamwambia yani huyo mama anaonyesha kabisa furaha yake kubwa usiwepo nyumbani. Sasa umemboa, mbona mmeahirisha? Nikamwambia hapo swala sio ofisi yenu. Hapo anayekuwa directed kwenye hiyo, anayelengwa ni huyo mwenye ofisi yenyewe ambaye ndio wewe. Mbona unarudi mapema? Na hisi baadaye labda yule mama alijiwaza, akasema, najuta. Hii sentence sasa hivi unafahamu maandiko anasema kinachomtoka mtu kinywani ndio kimejaa nini? Moyo. Mama yakamtoka. Hivi kwa moyoni mwako, hebu jichunguze, una passion na huyo mtu? Kuna watu wanapendana, wana passion, wakikaa kwenye meza au hata kanisani, unahisi kama amekaa mbali. Naomba mpenzi, sogea. Mbona uko mbali? Asiye na passion, bwana joto. Unajua hamna passion, limekuwa tunda hapo, fruit, juice. Kuna watu wengine analazimisha tununue kitanda likubwa, sio kwamba anataka mnunue ili muenjoy, anataka akae mbali. Unashangaa analala kule, Alafu analala katika staili ambayo hata ukimgusa anakuwa kama mbao. Hana passion na wewe. Ila nyinyi wenyewe mnajua kwenye ndoa kuna mara nyingine ukiwa na mwenzako kila unataka kumshika anasogea, unataka kumshika anasogea, kama vile una COVID. Yaani na sio anasogea bahati mbaya, unajua kabisa wewe ananikwepa huyu, ananikimbia. Unaona kabisa. Na kuna staili ya kulala, yani unaweka kabisa ugumu kwa mwenzako kukukumbatia. Kwa hauna passion. Kwa ukishikwa unaona utasingizia joto, utasingizia mbavu, utasingizia hivi, utasingizia vile, utasingizia. Baba mmoja akaniambia, yani mimi napenda mume wangu anikumbatie. Nikamwambia, kwa nini akukumbatie? Anasema nakoroma sana. Ila mimi sikoromi. Nikamwambia hataki kukumbatia. Ukiacha kukoroma atasema pua inanuka. Asiyetaka, asiye na passion, nakwambia hata umloge. Hataki. Unavyoonyesha passion kwa mwenzako ndio anavyoona kwamba hapa kuna upendo. Ndio maana watu wengi sana huwa wanawauliza, una uhakika mume wako anakupenda? Una uhakika mke wako anakupenda? Wewe utasikia muulize. Yaani hana uhakika. Hana uhakika. Yaani anambia muulize huyu hapa, muulize. Yaani hana uhakika. Bwana asifiwe. Unatakiwa uwe na uhakika kama mume wako anakupenda au hakupendi. Kama ulivyo na uhakika kwamba Yesu akija unaenda mbinguni. Huwezi kusema muulize Yesu. Unataka uwe na uhakika. Imani ni uhakika. Bwana asifiwe. Faith is assurance. Uhakika. Imani, uhakika. Hutakiwi ujue mume wako anakupenda au hakupendi kwa imani. No. Swala la mapenzi sio la imani. Ni swala la uhakika. Una uhakika kabisa kwamba ananipenda. Mkiwa na passion, mnapokaa kama sehemu kama hii, ndani yako unasikia usiku unavyoenda, mnatamani tu mrudi nyumbani. Una passion. Ukiwa una passion, unatamani tukae tuongee hapa mpaka kesho kutwa. Msiende kokote. Manake hapa ndiko, mahali hapa ni pazuri kama nini. Unataka ujenge vibanda hapa hapa. Hapa tunalipia, unataka utoke uende kwenu. Ukakae na huyo. Waswahili wanasema usiyempenda kaja. Kuna watu ambao wanaona shida sana kukaa na mpenzi wake. Yaani akisha kuja sehemu ambako analazimika kukaa pamoja, yaani shida. Nawaambiaga watu, ukiona umekaa na mpenzi wako hamna story hata moja, hamna passion baina yenu, hamna passion. Hamna hata story, mnaangaliana tu. Una kiu? Kupe maji? Juisi? Yaani hamna tofauti na misukule. Hamna tofauti kabisa. Lazima muwe na passion. Mtu akiwaona namna hii anajua hivi. Watu wa Mungu, mmewahi kuona kwenye gari watu wamefunga vioo kwenye foleni asubuhi? Ukiwaangalia wale unajua kabisa wale wanapendana, wale ni mke na mume. Na kuna wengine ukiwaangalia kabisa wale unajua yule mkapewa lift, lakini kumbe ni mke. Yaani wamekaa wanaangalia mbele, hawataki kuangalia kabisa. Yaani wanasema wametoka kitanda gani hao? Hamna passion. Kuna mtu ananielewa? Hamna passion. Na haiwezekani mkawa hamna passion kwenye ndoa yenu, watoto wakafurahia ndoa yenu, haiwezekani. Bwana asifiwe. Jifunze kumuonyesha mwenzako passion. Wanawake wanapenda touch. Umekaa naye karibu, weka mkono kwenye kiti namna hiyo, sio mnakaa kama wajenzi. Tofautisha kukaa na mke wako na umekaa unasikiliza hotuba ya chama. Sio unakuwa serious namna, unaweka mkono, unaambia sogea. Wanapenda hivyo vitu vidogo vidogo. Nawaambiaga watu wengine, small things are bigger things in love. Vitu vidogo ndio vitu vikubwa. Alafu kwenye mapenzi yenye passion mnaongea vitu ambavyo ni vinavyowahusu nyie. Sio mnakaa kila siku kwenye message zenu mnaongea vitu vigumu tu, mitungi ya gesi, friji inavuja, balbu imeungua, ada ya watoto, dada ametoroka. Ndio vitu mnaongea tu. Hamna jana mpenzi, yani jana. Ile show ilikuwa nzuri. Mwambie mpenzi wako, utasikia show gani? Shindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza mmenielewa. Linaitwaje? Linaitwaje? Passion. Njia.